Tuko kwenye suala hili la madalali wanaofanya udalali wa pengine wachuuzi wa vitunguu saumu, wa mazao mbalimbali, vitunguu saumu, viazi na vitunguu maji. Kwa kweli ukiona haki haitendeki sana, na serikali tunapiga vita kila mara, haswa halmashauri ya Babati tumetunga sheria ndogo ya halmashauri kwamba ujazo wa gunia ni kilo 100 tu. Dalali au mchuuzi yeyote atakayezidisha mzigo au mchuuzi yeyote au mfanyabiashara yeyote, kwa kweli tunamchukulia hatua ya kumpiga faini. Na sheria hiyo imepitishwa kwenye halmashauri yetu ya kwamba kiwango cha faini kwa pale ambapo mtu utakiuka, utakuwa na ujazo wa zaidi ya kilo 100, utapigwa faini ya kuanzia shilingi 200,000 hadi shilingi 1,000,000. Na kazi hiyo sio tija sana. Watu hawa elimu tunaendelea kutoa, na watu hawa tunawaelimisha waelewe kwamba serikali imetunga sheria, kwa sababu kwanza mambo mengi inatutia hasara. Kwanza serikali inapata hasara ya barabara kuchakaa kwa ajili ya mizigo ina overload, lakini pia na magari ambayo yanasomba mizigo hii huumia kwa sababu zinabeba tani ambazo hazistahili. Lakini pili, halmashauri inakosa mapato kwa sababu mizigo inajazwa zaidi ya kiwango tulichoagiza cha kilo 100. Siwezi kusema, lakini faini inapigwa. Lakini mwisho hiyo sio dawa. Piga faini sio dawa. Dawa ni watu kuelewa kwanza, ili mchuuzi huyo anayenunua awe anafuata sheria, lakini na mwananchi pia aweze kupata faida, mwananchi naye aweze kupata faida. Lakini na baada ya mkulima huyo, basi mambo yaendelee vizuri, haki itendeke, haswa ndani ya halmashauri ya Babati. Tumeona lazima tutumie utaratibu huo bila usumbufu wowote.
Asante.